Sana. Umeniambia mlikuwa mmeenda kuzungumza kuhusu kazi na Lamata na yakatokea yaliyotokea. Kuhusu mipango ya hiyo kazi yake sasa ni yani mmezungumza vipi? Kwamba mmesimama mtaendelea baada ya kipindi fulani au yeye amelichukuliaje hili?
Na Lamata mimi nilivyotoka hospitali nilimtafuta Lamata, akaniambia tushaanza kushuti season 1. Kwa hiyo tutashuti na wewe season 2. Nikasema sawa. Nikawasiliana na meneja wake. Nilipowasiliana na meneja wake, nakumbuka nilipowasiliana na meneja wake sikupata yani ile jibu vizuri. Nikampigia Lamata, nakumbuka aliniambia sijui tarehe 27 kitu kama hivyo tunashuti. Kwa hiyo mimi sikuwa vizuri, lakini nilikuwa naimudu ile kazi kutokana na character ambayo aliniweka, hicho cha kwanza. Cha pili, bado najua kabisa character ambayo ningewekwa kwa hali niliyokuwa nayo bado ningeweza kuimudu. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa najaribu kuongea naye na meneja wake ili mradi kujua tu kwamba nimeshapewa hela ya watu. Umeshanielewa? Kwa hiyo sijazoea yani kula hela ya mtu alafu nikakaa nao nikanyamaza. Kwa hiyo nataka wao wa respond kwamba nafanya kazi au nisubiri msimu mwingine kama walivyoniambia. Kwa hiyo walivyoniambia siku sijui tarehe 27 au tarehe 26 tunashoot. Nakumbuka ile jibu nilipata kutoka kwa Lamata. Nikarudia tena kupiga, nikamwambia siku zimebaki chache, yani mbona hamjanipigia kuconfirm kabisa kwamba tunashoot? Sijui ilikuwa ni kesho yake. Ndio nikampigia meneja yake, akaniambia tarehe ngapi umeambiwa? Nikamtajia ile tarehe, akasema ah, mbona hatushoot hiyo tarehe? Umenielewa? Kwa hiyo baada ya pale nikasema, nimepiga simu kama mara 4 nakumbuka. Nikasema basi ngoja niwaache wenyewe, wakiwa tayari watanitafuta. Kwa hiyo nikakaa nikawa naona ile tamthilia inaendelea. Baada ya kuona tamthilia inaendelea, nikamfuata Lamata, nikamwambia Lamata, sijisikii vizuri mimi kuwa nilichukua hela yako. Sawa, ehe. Nahitaji kuilipa hii hela. Sawa, naomba niambie naweza kufanya nini. Sawa. Kama unahisi kuna kazi ambayo unaweza kunipa katika hiyo tamthilia yako, basi nipe ili kufidia hela ambayo nimechukua. Siko tayari kukaa kimya, alafu najua kuna mtu nilisaini naye mkataba wa kufanya kazi, alafu kazi yenyewe sikufanikiwa kuifanya. Nipo mpaka leo na majanga mengi, na nakumbuka nilimwambia mimi ninaweza kufa saa yoyote. Kwanza kuna hospitali nilienda kichochoroni ilinitisha kabisa, ikaniambia wewe ni lako limefeli. Ukifika miezi 2 mshukuru Mungu. Kwa hiyo na mimi nikamwambia hivyo, bwana mimi sijui kama miezi 2 nitafika nitakufa. Nakumbuka hivyo hivyo nilimwambia. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kufanya chochote kufidia hela yako nitafanya. Yeye akaniambia WASTARA, usijali, usijali kabisa kabisa, wala usiwaze kuhusu hiyo hela. Hivyo hivyo akaniambia usiwaze kuhusu hiyo hela. Lakini mimi nikamwambia mimi niko tayari wakati wowote, tafadhali naomba. Mshanielewa? Kwa sababu sipendi kuonekana ninasemwa vibaya kwa watu kwamba WASTARA aliwahi kuchukua hela, alivyochukua hela akala hela ya watu, alafu hakufanya kazi. Itaniletea sifa mbaya kwa kila producer ambaye anaandaa kazi. Alafu hii mimi ndo kazi yangu, naweza kusema kwa namna moja au nyingine. Ukiachana na vitu vingine pia inaniingizia riziki. Kwa hiyo ikitokea kwamba nimetafsiriwa vibaya, tayari kwamba inaniharibia mimi, siwezi kupata kazi. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa najaribu kwa nafasi yangu ili mradi tu niweze kufanya naye kazi. Sitaki baadaye nije kusikia kwamba nilifanya kitu kibaya wakati sikufanya kitu kibaya chochote. Ni mtihani wa Mungu ulinikuta ambao unaweza kumkuta binadamu yoyote, kwamba niliumwa na baada ya kuugua nilirudi kweli nikaiomba tena hiyo kazi na nikakaa tena muda mrefu sana, nikarudia tena na tena na tena na tena kuomba niifanye hiyo kazi kulipa nini ile pesa ya watu. Umeelewa? Ili mradi niwe sina deni na ile kampuni yake pamoja na yeye mwenyewe. Kesho na kesho kutwa tukionana tuongee tucheke. Umeona? Lakini binafsi yeye mwenyewe sijui kwa situation labda niliokuwa nayo au casting ambazo alizipanga. Umenielewa? Kwa wakati huo tayari alishakuwa ameshafika mbali sana kwenye ile tamthilia. Umeelewa? Kwa hiyo sikuipata nafasi ya kuingia kwenye ile tamthilia. Basi baadaye ya hivyo nafikiri mara mwisho kuongea ilikuwa siku hiyo. Mpaka nikamwambia mimi na muda mfupi sana wa kuishi. Nilimwambia hivyo. Kwa hiyo tukaongea vizuri, tukafikiana, tukamalizana. Yeye mwenyewe moyo wake ulikuwa msafi, japo binafsi mimi mpaka leo sijisikii vizuri.
Unatamani ufanye hiyo kazi yake?
Natamani yani kufanya kitu kwa ajili yake. Ushanielewa? Na kwa sababu yeye alinipa pesa ili nifanye tamthilia, sawa? Mimi kumrudishia hela naweza kweli, nikatafuta hela yake nikamrudishia. Lakini bado mimi itaniumiza. Kwa nini sijafanya kitu ambacho yeye alikusudia? Kwa sababu alinipa hela kwa kukusudia utafanya kazi yangu. Alafu kesho na kesho kutwa wanarudishia tena hela kwamba maana kwamba nimeshindwa kabisa kufanya kazi na wewe umeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo anytime, wakati wowote mimi binafsi kwake yeye niko huru kufanya kazi. Haijalishi atanipa kazi na kubwa kiasi gani. Lakini ninaweza kufanya kazi kwake kwa sababu naweza kusema hata yeye pia alitenda wema. Yeah. Kwa sababu aliniacha akafanya kazi na watu wengine, lakini aliniacha kwa kuwa anajua situation nilikuwa napitia. Yeah. Na bado haku complain kwamba kwa nini WASTARA hela yangu nini sijui, lakini kwa mimi najua haku complain kokote.
Complain.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hiyo imepita hivyo kwenye upande huo wa tamthilia, na sikubahatika kufanya kazi nyingine nyingi sana zaidi nikuja kufanya tamthilia ya Duma kidogo tu, sikufanya sana, umeelewa? Na baada hapo sikufanya. Kwa hiyo kitendo kwanza pia cha kutokufanya kazi kwenye mambo ya tamthilia filamu nini, pia chenyewe kilinidhoofisha kwenye kipato sana tu. Sawa? Kwa hiyo nilikuwa naitafuta hela, sijui nisemeje, kwa ugumu.
Pole sana. Kwa shida sana.
So si Mungu mwenyewe anajua.
Pole sana.
Yaani mpaka leo nimesimama hapa na naongea na wewe, siamini kwanza. Siamini, yani hata familia yangu wenyewe hawaamini. Waliokuwa ambao wanauliza, WASTARA upo unaendelea vizuri, vizuri kabisa. Uko sawa? Niko sawa. Kweli? Kweli. Mtu hivyo anakuuliza, anakuambia vipi uso wako umekaaje? Maana niliharibika kwanza mwili mzima. Unaona kama hivi. Kuja kutoka rashes yani mwilini, usoni nikaharibika, ni vitu miguuni, yani vitu ambavyo hata havikuwepo katika maisha yangu. Na hakuna kitu sikipendi kama mwili wangu kuwa na kovu. Kwa hiyo ikatokea hivyo, yani mwili umeharibika, kila kitu kimeharibika. Unaona? Ina maana mpaka leo hii mimi nafika kwenye TV nakaa kitako. Yani nina unafuu. Kwa mtu akiniona hivi anaweza kusema yule mzima. Lakini nasema mimi nina unafuu kwa sababu ninavyojiona kama mimi sijapona bado vizuri. Unanielewa? Nina unafuu na bado naendelea na matibabu, bado naendelea na muda ambao nimepangiwa kwanza. Baada ya huo muda kupita nitaangalia natumia nini na nitakuwa nimefikia wapi. Lakini kwa ninavyojiona, ninavyoendelea, ninachoomba tu ni kwamba Mungu aniwezeshe nipate hela za kujilea miezi yote hii mitatu ambayo niko chini ya uangalizi wa mambo ya hospitali na vyakula, kwa sababu ndio sehemu ambayo inaweza ikaniokoa kulingana na matatizo ambayo nilikuwa nayo, na hainiokoi bure, inaniokoa, inataka pesa. Hospitali inatakiwa pesa, nikaangaliwe kila mwezi. Sometimes kuna vingine natakiwa kila baada ya wiki mbili nifike. Na dawa ni kwamba nameza kila siku, na dawa zingine ziko ambazo miezi mitatu itapita na bado nitaendelea kuzimeza hata miezi 6 mwaka huko, ili mradi kumaliza matatizo yote ambayo yapo. Na kuna mengine hayaishi ila yatatulia tu, yatakuwa kwenye mstari. Kwa mfano kama pressure haitibiki. Sawa? Hiyo tumbo kuwa na wekundu, yani sijui nalitafsiri vipi, kwa sababu hata unapopewa dawa unaambiwa tuangalie. Tuangalie baada ya miezi mitatu utafikia wapi. Kwa sababu kwamba unaambiwa utapona kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi naangalia, lakini unafuu niliokuwa nao kidogo unanipa nguvu. Na sio kwamba hivi kuna wakati pengine naweza ingeza kubadilika hapa kwenye kamera. Umenielewa? Si kuwa niko hivi basi ndo nakuwa hivi siku nzima. Hapana, kuna wakati nabadilika kweli, nakuwa kwenye hali nyingine kabisa. Maumivu yanauma, hata ukiniuliza naumwa wapi, sijui nakwambia naumwa wapi. Umenielewa? Kwa jinsi ninavyokuwa najisikia.
Pole sana dadangu, naamini pia Watanzania ni waungwana sana na wanakupenda pia. Kuna mtu pia anaweza akasikia tulichokizungumza, akaona interview yetu pia kwa namna pia akafanya jambo kwa upande wako.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.